Habari kamili. New York. Mataifa kadhaa yamepanga kuitambua Palestina kama nchi huru katika mkutano wa Umoja wa Mataifa utakaofanyika baadaye leo jijini New York. Mkutano huo utaongozwa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa kushirikiana na Saudi Arabia. Kando ya Ufaransa, Ubelgiji na New Zealand zimeshatangaza au kuashiria kuitambua Palestina kama taifa. Jana Jumapili, Uingereza, Kanada na Australia zilikuwa miongoni mwa mataifa ya magharibi kuitambua Palestina. Awali akitangaza mpango wa kuitambua Palestina, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema,
So we will announce the recognition beginning of a political process
Tutatangaza kuitambua Palestina kama nchi, suala ambalo ni mwanzo wa mchakato wa kisiasa na mpango wa amani na usalama kwa kila mtu.
for everybody.
Ujerumani kwa upande wake kupitia waziri wake wa mambo ya nje Johann Wadephul imesema juhudi za kupata suluhisho la mataifa mawili ya Israel na Palestina zinapaswa kuanza mara moja. Moscow. Ukraine na Urusi zimetupiana lawama baada ya mashambulizi makali kati ya pande hizo mbili ya Jumapili usiku. Mkuu wa eneo la Crimea lililo chini ya Urusi, Sergei Aksyonov, amesema watu watatu wameuawa na wengine 16 wamejeruhiwa kutokana na mashambulizi ya droni ya Ukraine. Mashambulizi hayo yaliulenga mji wa Foros na kuharibu majengo kadhaa. Urusi imeyalaani na kuyaita mashambulizi hayo kuwa ya kigaidi. Kwa upande wake, Ukraine imesema Urusi ilifanya mashambulizi 46 ya anga Jumapili jioni katika mji wa kusini wa Zaporizhzhia na watu watatu wameuawa wakati idadi ya majeruhi ni watu wawili. Kulingana na kiongozi wa jeshi wa eneo hilo Ivan Fedorov, vikosi vya Urusi vilidondosha mabomu yasiyopungua matano kwenye mji huo. Hayo yanajiri wakati jeshi la Urusi limesema mapema leo kuwa vikosi vyake sasa vinalidhibiti eneo la Kalynivske katika mkoa wa Dnipropetrovsk nchini Ukraine. Pyongyang. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesema hana sababu ya kuyakwepa mazungumzo na Marekani kama nchi hiyo haitomshinikiza kuachana na silaha za nyuklia. Akizungumza katika hotuba yake mbele ya bunge jana Jumapili, Jong Un amesisitiza kuwa kamwe hatoachana na silaha hizo ili nchi yake iondolewe vikwazo. Kauli ya kiongozi huyo wa Korea Kaskazini imetolewa wakati serikali ya Korea Kusini ikitoa wito kwa rais wa Marekani Donald Trump azungumze na Kim miaka 6 baada ya mazungumzo yote ya amani kuvunjika. Majadiliano ya kipindi cha nyuma na serikali ya Pyongyang yalisitishwa kutokana na vikwazo na kutakiwa iachane na silaha za nyuklia. Juba. Kiongozi wa upinzani aliyekuwa makamu wa rais wa Sudan Kusini Riek Machar amefikishwa mahakamani leo Jumatatu. Machar anakabiliwa na mashtaka kadhaa yakiwemo uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhaini. Anatuhumiwa pia kwa kuamuru mashambulizi yaliyofanywa na wanamgambo dhidi ya kambi ya jeshi ambapo kulingana na serikali wanajeshi 250 waliuawa. Chama cha Riek Machar hata hivyo kimekanusha tuhuma hizo kikisema ni sehemu ya mpango wa Rais Salva Kiir wa kuutenga upinzani. Wafuasi wa Machar wanasema tuhuma dhidi yake zinaonyesha makubaliano ya kugawana madaraka yamekufa na wameitisha mabadiliko ya utawala. Hatimaye Lilongwe. Chama tawala nchini Malawi cha Rais Lazarus Chakwera cha Malawi Congress MCP kimedai kuwa kina ushahidi wa wizi wa kura wakati ambapo matokeo ya awali yanaashiria kuwa kinashindwa katika uchaguzi mkuu uliofanyika wiki iliyopita. Akizungumza na waandishi wa habari, Vitumbiko Mumba, mgombea mwenza wa Rais Chakwera, amesema wana ushahidi kuwa baadhi ya watu walijaza karatasi bandia za kupiga kura kwenye masanduku ya kura. Kwa mujibu wa Mumba, matokeo ya awali hayalingani na takwimu zilizotangazwa katika kituo cha kuhesabia na kujumlisha kura. Mumba amesema chama chake cha MCP kimewasilisha malalamiko kwa tume ya uchaguzi ya Malawi MEC. Tume hiyo ina muda wa hadi Septemba 24 kutangaza matokeo rasmi ya urais. Na msikilizaji, huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Nam, shukran Angela Mdungu kwa habari za ulimwengu. Nasi tugeukia upande wa ripoti zetu mchana huu. Ufaransa na Saudi Arabia kuongoza mkutano maalum wa Umoja wa Mataifa unaofanyika hii leo mjini New York huko Marekani. Huku nchini Malawi, chama tawala kimelalamikia wizi wa kura. Kulikoni?
Malalamiko yanatokana ni kwamba nambari ya watu ambao walijiandikisha majina kupiga kura ni tofauti na nambari ya watu ambao ameweza kupiga kura.
Na huku Tanzania, mahakama kuu imetupilia mbali mapingamizi yaliyotolewa na mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu kuhusu makosa aliyoyabaini katika hati ya mashitaka. Kwa hayo na mengine mengi, usiondoke. Nam, tuko mubashara kwenye mitandao yetu ya kijamii huko Facebook na YouTube, tafuta DW Kiswahili na tuachie maoni yako huko, nitasoma muda usiokuwa mrefu. Na sasa tugeukie upande wa ripoti zetu. Ufaransa na Saudi Arabia leo zitaongoza mkutano maalum wa kilele wa wakuu wa nchi na serikali katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kujaribu kufufua matumaini ya suluhisho la mataifa mawili katika mzozo wa Israel na Palestina ambayo yalikuwa yamekwama kwa muda mrefu. Nchi hizo mbili zina matumaini ya kuutumia mkutano wa mwaka huu wa viongozi wa dunia kuzungumzia vita katika ukanda wa Gaza kama njia ya kuonyesha uharaka wa jambo hilo. Mengi zaidi ni katika taarifa ifuatayo ya Grace Kabogo.
Mkutano huo unafanyika mjini New York, Marekani, kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa katika wakati ambapo shinikizo la kimataifa dhidi ya Israel linaongezeka kutokana na vita vya Gaza. Juhudi zinazofanywa na Ufaransa na Saudi Arabia ni pamoja na kuwepo mfumo mpya wa taifa huru la Palestina kwenye maeneo ambayo Israel iliyenyakua katika vita vya Mashariki ya Kati vya mwaka 1967 na hatua ya nchi kadhaa za Magharibi kuungana katika kulitambua taifa huru la Palestina kama njia pekee ya kutatua mgogoro uliodumu kwa miongo mingi. Katika mkutano huo, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatarajiwa kutangaza hatua ya Ufaransa kuitambua rasmi Palestina kama taifa huru. Nchi nyingine kadhaa za Magharibi ikiwemo Uingereza, Kanada, Ubelgiji, Malta na Australia zinatarajiwa pia kuchukua hatua hiyo, huku zikiungana na takriban nchi 150 ambazo tayari zimelitambua taifa huru la Palestina. Hata hivyo, juhudi hizo tayari zinakabiliwa na vikwazo vikubwa kuanzia kwa Marekani na Israel. Marekani imewazuia maafisa wa Palestina kuhudhuria hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa baada ya kuwanyima viza. Aidha, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametishia kuchukua hatua za upande mmoja katika kujibu hatua hiyo, ikiwemo uwezekano wa kunyakua sehemu za Ukingo wa Magharibi. Waziri wa mambo ya nje wa Palestina Varsen Aghabekian Shahin amesema hatua ya nchi hizo kulitambua taifa huru la Palestina inaleta karibu zaidi uhuru na mamlaka ya Wapalestina.
This also sends a very clear message of hope to the Palestinian people who are facing an existential threat.
Hili pia linapelekea ujumbe wa wazi wa matumaini kwa watu wa Palestina wanaokabiliwa na kitisho kilichopo.
Israel always claims that we are under an existential threat.
Siku zote Israel inadai inakabiliwa na kitisho.
Today, it is the Palestinians who are under this existential threat, and we need to raise our voices on this threat.
Leo hii ni Wapalestina ndio wanaokabiliwa na kitisho, na tunapaswa kupaza sauti zetu kuzungumzia kitisho hiki.
Rais wa Palestina Mahmud Abbas, ambaye hatahudhuria mkutano huo baada ya kunyimwa viza na Marekani, ameipongeza pia hatua hiyo, akisema ni muhimu katika kuelekea kupatikana kwa amani ya haki na ya kudumu. Wakati huo huo, Uingereza imesema itautumia mkutano wa kilele wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kushinikiza kuungwa mkono kimataifa mfumo wa amani katika Mashariki ya Kati kutokana na hatua yake ya kulitambua taifa la Palestina. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer jana Jumapili alitangaza kuitambua Palestina kama dola huru, akisema alinuia kufufua matumaini ya amani kwa Wapalestina na Waisraeli. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Yvette Cooper amesema atautumia mkutano huo kuelezea madhila wanayokumbana nao raia wa ukanda wa Gaza ulioharibiwa kwa vita na kutafuta kuimarisha makubaliano ya kimataifa kuhusu njia ya amani katika Mashariki ya Kati.
Nam, kama tulivyosikia ripoti hiyo, kwa muda wa miaka mingi pendekezo la suluhisho la mataifa mawili limekuwa likizingatiwa kuwa msingi madhubuti wa kutatua mgogoro wa Mashariki ya Kati. Swali linalosalia hapa ni je, kutambuliwa kwa nchi ya Palestina kutakuwa na maana gani? Hii hapa ni ripoti yake Bakari Ubena.
Kanada, Uingereza na Australia tayari zimelitambua taifa huru la Palestina, Huku Ufaransa, Ubelgiji, Luxembourg na Malta zikitarajiwa kuungana hii leo na wanachama zaidi ya 145 wa Umoja wa Mataifa ambao tayari wanalitambua taifa la Palestina. Uamuzi wa nchi hizo umetokana na matukio yanayojiri kwenye ukanda wa Gaza ambapo kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya inayosimamiwa na Hamas, Wapalestina zaidi ya 65,000 wameshauliwa na wanajeshi wa Israel. Pamoja na taarifa hizo, tume ya uchunguzi ya Umoja wa Mataifa imebainisha kwamba Israel inafanya mauaji ya kimbari kwenye ukanda wa Gaza. Israel na mshirika wake mkuu Marekani zimekataa ripoti hiyo na nyinginezo ambazo zimefikia hitimisho sawa na hilo na zimelaani mipango yoyote ya kuitambua Palestina kama taifa, zikidai kuwa kufanya hivyo itakuwa sawa na kuwazawadia magaidi, zikirejelea shambulio la Oktoba 7 mwaka 2023 dhidi ya Israel lililoongozwa na Hamas ambapo karibu watu 1200 waliuliwa, na hilo ndilo jambo mahsusi la kuanzishwa operesheni ya kijeshi katika ukanda wa Gaza. Lakini wengi wanajiuliza, je, kutambuliwa kwa nchi ya Palestina kutautatua mgogoro wa Mashariki ya Kati? Hugh Lovatt, mwanazuoni mwandamizi kwenye kitengo cha Umoja wa Ulaya kinachoshughulikia masuala ya Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini, anaeleza.
Kama watu wanavyosema, hatua hiyo itakuwa ni ishara tu, lakini nafikiri kutoa ishara si jambo baya. Ni hatua ya kusisitiza haki ya Palestina ya kujiamulia mambo yao wenyewe katika nchi yao huru. Tumeyajua hayo siku nyingi, lakini sasa ni muhimu zaidi kwa sababu Ufaransa na Uingereza nazo zinalizungumzia suala hilo.
Hata hivyo, inafaa kutilia maanani kwamba hata washirika wa ndani wa Palestina wanatambua kwamba uamuzi wa kulitambua eneo la Wapalestina hautatosheleza endapo hautaandamana na hatua madhubuti, ikiwa ni pamoja na kusimamisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza. Mkurugenzi wa kutetea haki za Wapalestina kwenye chuo cha kidiplomasia kilichopo kwenye mji wa Ramallah, Ines Abdel Razek, amesema wakati nchi za magharibi zinacheza tamthilia za ishara, Wapalestina wanaendelea kuteseka, hawana haki wala eneo huru. Mbali na hayo, inafahamika kuwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anafahamika kuwa mtu anayepinga maamuzi yanayopitishwa na jumuiya ya kimataifa. Wanadiplomasia wameingiwa na wasiwasi juu ya kauli iliyotolewa na Netanyahu juu ya ukanda wa Gaza, akisema hapata kuwepo nchi ya Wapalestina. Kwa upande wake, mwandishi wa habari Gideon Levy kwenye nakala yake ya mwezi Agosti katika gazeti la Israel la Haaretz alisema kutambuliwa kwa taifa la Palestina ni hatua mbadala za kufunika makosa na kubabaisha hatua za adhabu zinazopaswa kuchukuliwa dhidi ya nchi inayoendeleza mauaji ya kimbari.
DW tunavuma kwa kishindo.
Nam, ni muhimu kukumbusha kwamba tuko mubashara katika mitandao yetu ya kijamii huko YouTube na Facebook. Tafute DW Kiswahili na tuachie maoni yako huko, nitasoma muda usiokuwa mrefu. Na sasa tuelekee huko nchini Tanzania. Mahakama Kuu nchini Tanzania imetupilia mbali mapingamizi yaliyotolewa na mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu kuhusu makosa aliyoyabaini katika hati ya mashitaka na hitilafu katika viambatanisho vya hati ya mashitaka. Katika shauri hilo, Jaji Dastan Ndunguru amesema hoja za Lissu hazina mashiko na hivyo kuyatupilia mbali mapingamizi hayo, likiwemo ombi la mwanasiasa huyo la kutaka kesi hiyo irushwe mubashara. Florence Majani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Amegonga mwamba tena. Hivyo ndivyo tunavyoweza kusema baada ya Mahakama Kuu masijala ndogo ya Dar es Salaam kuyatupilia mbali mapingamizi yaliyowekwa na mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu katika kesi ya uhaini inayomkabili. Mara baada ya kesi hiyo kupelekwa Mahakama Kuu na kisha mwanasiasa huyo kusomewa mashitaka, alibainisha mapungufu katika maeneo ya kesi hiyo ikiwamo kukosewa kwa hati ya mashitaka, hitilafu katika viambatanisho vya hati ya mashitaka, mamlaka ya Mahakama Kuu na kesi hiyo na utata katika maelezo ya mashahidi. Hata hivyo, baada ya mapingamizi ya awali kugonga mwamba, leo tena mahakama imeyatupilia mbali mapingamizi yaliyotolewa na Lissu. La kwanza ni lile la hitilafu katika hati ya mashitaka na la pili ni hoja ya Lissu kuwa viambatanisho vya hati ya mashitaka vipo kinyume na sheria. Pamoja na hayo, mahakama imekataa hoja ya Lissu kutaka kesi hiyo iendeshwe katika mahakama ya wazi, ikiwamo kurusha kesi hiyo mubashara, ambapo mahakama imeamua kuwa tayari mahakama hiyo ni ya wazi, lakini kwa kuwa kuna mashahidi wanaopaswa kulindwa, mwenendo wa kesi hiyo hauwezi kurushwa mubashara. Baada ya uamuzi huo, mahakama iliendelea kwa upande wa jamhuri kusoma maelezo ya awali ya kesi hiyo, yaani PH, na jaji alimsomea mashitaka yake Lissu. Wakili kiongozi wa Chadema Dr. Rugemeleza Nshala amezungumzia uamuzi huo wa mahakama.
Tunaheshimu uamuzi wa mahakama, lakini hatukubaliani nao kwa sababu tunafikiri kwamba kuna upungufu mkubwa ambao uko wazi, lakini sasa kwa sababu ni amri ya ndani tu ambayo kwamba bado ni ya muda, haiamui kesi moja kwa moja, inabidi kwenda nayo hivyo hivyo.
Akizungumzia uamuzi huo wa mahakama, wakili wa kujitegemea kutoka Tanzania William Kahale alisema
maamuzi ya mahakama yataendelea kuheshimiwa, lakini sasa kwa upande huu wa mtizamo wa kisiasa kwamba kuna uchaguzi unaendelea nchini Tanzania na mpinzani mkuu kwenye uchaguzi huu ambaye ndio labda anaogopwa, labda tunaweza kusema anaweza akatoa upinzani, changamoto kwa chama kilichopo madarakani, ndio huyu ambaye anashtakiwa kwenye hii kesi kwa kosa la uhaini ambayo ndio kosa kubwa zaidi. Kwa hiyo inatoa picha tofauti kidogo.
Baada ya hoja za awali kusikilizwa na Lissu kujibu kila hoja akiyakanusha mashitaka aliyosomewa, sasa kesi hiyo itapangiwa kusikilizwa ikiwamo mashahidi kuletwa mahakamani. Lissu alikamatwa Aprili 4 mwaka huu akiwa wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma katika mkutano wa kisiasa wa Chadema na baadaye kushitakiwa kwa makosa ya uhaini. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Naam, ni muhimu kukumbusha kwamba kesi hiyo ya Lissu sasa imesogezwa mbele hadi Oktoba 6. Na sasa tunasalia katika eneo hilo la Afrika. Kiongozi wa upinzani na aliyekuwa makamu wa rais nchini Sudan Kusini Riek Machar amefikishwa mahakamani leo baada ya kushtakiwa kwa tuhuma za uhalifu dhidi ya binadamu na uhaini. Saumu Mwasimba na ripoti zaidi.
Vyombo vya habari vya serikali Sudan Kusini vimeripoti juu ya kufikishwa mahakamani Machar, hatua ambayo imekuja baada ya mwezi huu kufunguliwa mashtaka ya kuhusika na mauaji, uhaini na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Serikali mjini Juba inayoongozwa na Rais Salva Kiir ilitangaza juu ya kuchukuliwa hatua hiyo, ikisisitiza kwamba kuna ushahidi unaothibitisha kwamba Machar alihusika na kundi la wanamgambo wenye silaha linalojulikana kama White Army. Joseph Geng Akech, waziri wa masuala ya sheria na katiba Sudan Kusini, alithibitisha msimamo huo wa serikali kwa kutoa ufafanuzi ufuatao.
On the 3rd March 2025,
Mnamo Machi mwaka huu, kundi la wanamgambo wenye silaha linalofahamika kama White Army lilianzisha mashambulio ya kupanga dhidi ya kambi ya wanajeshi wa Sudani Kusini SSPDF na kusababisha kuuawa kwa Meja Jenerali David Majur Dak na zaidi ya wanajeshi 250 na marubani wa Umoja wa Mataifa.
Women and United Nations pilot.
Baada ya serikali kutangaza tuhuma hizo, Machar aliondolewa pia kwenye nafasi yake ya makamu wa rais kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, pamoja na kwamba kwa miezi amekuwa chini ya kifungo cha nyumbani. Makubaliano tete ya kugawana madaraka kati ya Rais Salva Kiir na hasimu wake huyo wa muda mrefu yamekuwa yakitetereka kwa miezi sasa na kutishia nchi hiyo kurudi kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyosababisha watu 400,000 kuuawa katika mwaka 2010. Katika kesi inayomwandama makamu huyo wa zamani wa kwanza wa rais anatuhumiwa kutoa amri kwa wanamgambo kushambulia kambi ya kijeshi mwezi Machi na kusababisha mauaji ya wanajeshi. Kambi ya Machar inakanusha tuhuma hizi ikisema ni sehemu ya juhudi za Rais Kiir kutaka kuweka kando upinzani na kujichukulia madaraka yote. Wakili wa Machar ameiambia mahakama hivi leo Jumatatu kwamba mteja wake huyo hapaswi kushtakiwa na mahakama aliyosema haiwezi kuaminika na isiyokuwa na mamlaka. Ni mara ya kwanza kwa kesi hiyo dhidi ya Machar na maafisa wake wengine kusikilizwa mahakamani mjini Juba. Wafuasi wa Machar wanasema mashtaka dhidi ya kiongozi huyo yanaonyesha dhahiri kwamba mkataba kugawana madaraka umekufa na wametoa mwito wa kuchukua silaha na kufanya mabadiliko ya kiutawala.
Nam, tuondoke Sudan Kusini tuelekee nchini Malawi. Nchini Malawi, chama tawala cha rais wa sasa wa taifa hilo Lazarus Chakwera cha Malawi Congress MCP kimelalamikia vitendo vya wizi wa kura katika kipindi hiki ambacho kuna taarifa za awali zenye kuonyesha kuwa chama hicho kimeshindwa katika baadhi ya maeneo baada ya uchaguzi mkuu wa taifa hilo uliofanyika wiki iliyopita. Sudi Mnette amezungumza na Frank Kandu, mwandishi wa habari wa shirika la utangazaji la Malawi akiwa mjini Blantyre, na kwanza alitaka kujua msingi wa malalamiko hayo ya chama cha Chakwera.
Malalamiko yanatokana ni kwamba kuna maeneo ambao anasema kwamba nambari ya watu ambao walijiandikisha majina kupiga kura ni tofauti na nambari ya watu ambao ameweza kupiga kura. Kwa hiyo amefikia kwamba kura zimeibiwa, lakini akitangaza kwenye mkutano wa waandishi wa habari, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi hapa nchini Annabel Mtalimanja alisema kwamba hiyo inawezekana kwa sababu kuna watu ambao waliandikisha jina lao kwengine na akapiga kura kwengine. Kwa hiyo siku hiyo kwa tume ya uchaguzi si tatizo kubwa, Lakini wanaangalia na kuhesabu kura vizuri ili waone kwamba kama kuna matatizo kama hayo.
Duru zinaonyesha majimbo 36, miongoni mwa hayo 16 tu ndiyo yamehesabiwa mpaka sasa. Lini kazi hii kwa mujibu wa tume ya uchaguzi itakuwa imekamilika? Kazi bado ya kuhesabu.
Sheria hapa Malawi inaipa tume ya uchaguzi siku 8 kutangaza matokeo rasmi baada ya kupiga kura. Kwa hiyo najua kwamba wana siku 3 tu za kufanya hiyo kazi kumalizisha kwamba wa Malawi wasikie kwamba nani wamepata ushindi kuwa rais wa nchi ambayo ataongoza kwa miaka 5 inayokuja.
Kwa dalili hizi za malalamiko ya awali, si kwamba kwa duru zinazoonyesha nyinyi vyombo vya habari, pengine rais aliye madarakani Chakwera anaelekea pengine labda kukosa ushindi.
Kweli vyombo vya habari zilikuwa na waandishi wa habari kila wilaya ambao walikuwa wanapokea matokeo na kuhesabu, na akaona kwamba mwongozi wa chama cha Democratic Progressive Party DPP anaitwa Peter Mutharika anaongoza, na wengine anasema inawezekana kwamba wamepata ushindi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba chama cha MCP ambacho kinatawala kimelalamika sana, ndio sababu akasema kwamba anafikiri kwamba DPP imekuba kura.
Tume ya uchaguzi ina mamlaka na nguvu ya kutenda haki Malawi?
Ndio, kila raia au wananchi wanasubiri kwa sababu wanajua kwamba hata kutakuwa na malalamiko, hata watu wanaongea, ni tume ya uchaguzi tu ambayo itawaambia Malawi kwamba uchaguzi umeendaje, nani amepata ushindi. Ndio sababu ukija hapa Malawi umeona kwamba ukisafiri mjini watu wametulia, lakini kila mtu anasikiliza redio kwa sababu anataka kusikia kwamba tume ya uchaguzi inasemaje.
Naam, sasa upande wa mitandao ya kijamii, lakini huyo alikuwa ni mwenzangu Sudi Mnenda alipozungumza na mwandishi wa shirika la utangazaji nchini Malawi Frank Kando kuhusiana na uchaguzi mkuu uliofanyika huko nchini Malawi na malalamiko ya chama tawala nchini humo cha kiongozi wa sasa Lazarus Chakwera. Hawa nimekutambulisha mapema kuonyesha kwamba studioni upo, manake sasa umeshajaa hapa.
Nimejaa tayari.
Mambo vipi?
Safi kabisa, za kwako?
Safi. Karibu kwenye mitandao ya kijamii mchana huu, ni yapi yanavuma humo?
Tutaanzia nchini Tanzania ambako mwishoni mwa juma hili kumekuwa na habari inayosambaa sana kwenye mitandao huko ambapo mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Veronica Muhale huko mkoani Manyara ameukata uume wa mume wake na kutenganisha kabisa na mwili huko nyumbani kwao, sababu ikikisiwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Na baada ya kutekeleza tukio hilo ambalo limelaaniwa na watu wengi kwa kweli, alikwenda akajisalimisha katika kituo cha polisi.
Ni kitendo cha kusikitisha kusema la ukweli kwamba sasa huyu bwana manake sasa mambo si shida, niseme vipi, nimeishiwa na cha kuzungumza kusema la ukweli.
Sasa mwenyekiti wa kitongoji Mohamed Ramadhani amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na amesema baada ya kuzungumza na watoto na watu wa karibu, wamesema wazazi wao walikuwa hawapo kwenye maelewano mazuri kwa kitambo kidogo. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na taarifa hiyo.
Na tukio hili.
Kuna huyu anaitwa Labia Joseph anasema nawaza pale mtoto atapopata taarifa kuwa mama ameukata uume wa baba na akaelewa maana halisi ya tukio hilo, itamuumiza dawamu. Lakini kuna huyu Mersiana Peter anasema kwa nini wameendelea kung'ang'ania na licha ya kengele ya hatari kulia kwenye ndoa, wakati mwingine kuachana ni bora kwa watoto kuliko kuishi na kuachiana ulemavu mbaya na wa hasira.
Bila shaka alimaanisha kung'ang'aniana.
Yani wanaendelea kuwepo katika ndoa ambayo haina ustawi, kwa hivyo ni vema kuachana kwa ajili ya kuwa na mustakabali mzuri wa watoto.
Kusema la ukweli, vitendo kama hivi vinatufanya tusononeke kusema la ukweli, kwa sababu haijalishi mtu amekukosea kwa namna gani, amekufanya kitendo kibaya kwa namna gani, lakini utu wa mtu lazima kwanza utangulize, na zipo mamlaka maalum ambazo zinashughulika na masuala, kwa mfano kama watu hawaelewani, huko ustawi wa jamii upo, dini zipo, na kama ni Wakristo, Waislamu, kuna watu wa kuwaona wa kuweza kusuluhisha mambo kama haya kuliko kuchukua maamuzi kama haya ambayo sasa unajiuliza huyu bwana sasa mambo yake yatakuwa vipi na ataishi vipi.
Umempa kilema ambacho bila shaka kitamuumiza, sio tu kisaikolojia na kiafya, atakuwa anawaza mambo mengi sana.
Na pengine ni vizuri tu kuwa na mtu wa kuongea naye mambo mengi ambayo inaweza ikakusaidia pia kukaa vizuri na kuhakikisha wengine wako salama.